Kwa hiyo ni eneo ambalo pia tulipambana nalo vizuri sana kwa nguvu nyingi. Malalamiko yalikuwepo najua, kwa sababu labda niseme kitu kimoja, sisi kama mfuko, moja ya kazi yetu kubwa ni kufanya uwekezaji wa michango. Yaani watu hatutaki kukaa na cash idle kwa namna yoyote ile. Pesa yoyote lazima iwe imekaa sehemu inazalisha kitu. Kwa hiyo kuwa na trilioni 1 kwenye account ambayo iko idle, kwanza unashtakiwa. Ni uhujumu uchumi, ni kesi ya uhujumu uchumi. Watu wa benki wanafahamu, ukimwachia mtu wa benki bilioni 1 wiki mbili, anaweza akatengeneza milioni 100 faida. Kwa bilioni 1 wiki mbili, anaweza akapata milioni 100 faida. Mtu wa benki ukimwachia idle hiyo cash. Kwa hiyo sisi tunachofanya, hela yote ambayo iko benki lazima tuiwekeze na iwe inazalisha, ili kuhakikisha tunatengeneza uwezo wa kumudu majukumu ya kulipa mafao kwa wanachama. Kwa hiyo huwezi kuwa na trilioni 1 ambayo iko idle, hela zote ziko kwenye maeneo mbalimbali ya uwekezaji zinafanya uzalishaji. Kwa hiyo ilikuwa lazima tuweke mpango mkakati wa cash flow kuhakikisha tunawatoa watu kulingana na aging. Mtu aliyekaa miezi 6 tunamtoa kwanza, anakuja miezi 5, miezi mingapi, kulingana na ile cash flow. Kila tunapopokea michango ya mwisho wa mwezi, kila investment inavyo mature tunachukua. Kwa hiyo tukafanikiwa kuja mwaka 2021 mwanzoni tukawa tumewalipa wale wanachama wote wale waliokuwa wamebaki kama backlog kule nyuma wa trilioni 1, na hao wengine wanaostaafu kwa kipindi hiki tukawa tumeshaweza kuweza kumudu kuwalipa. Na ilifika 2021 kwa sababu kwenye ulipaji kuna mambo mengi. Kuna mwingine anakuja hana michango, inabidi mwanze kufuatia kwa mwajiri, mpambane ije. Kuna mwingine anakuja na tatizo hili. Kuna wengine mnalipa mirathi, wale wa mambo ya mirathi yana taratibu zake za kisheria, wanachelewa kukamilisha documents, lakini mwisho wa siku mwanzoni mwaka 2021 tuka manage kulipa hao wanachama ambao walikuwa wanadai zaidi ya trilioni 1. Kwa hiyo trilioni 1 hiyo katika kipindi cha hiyo angalau miaka miwili tuliweza kuilipa na kwenda kuchangia ukuaji wa uchumi kwenye taifa, kwa sababu wote tuliowalipa ni Watanzania, kwa sababu wanachama wengi kwenye utumishi wa umma ni wachache sana ambao ni expert ambao wanalipa na wakiwa wanaondoka na pesa zao, lakini asilimia 98 za hizo pesa maana yake zilibaki hapa nchini, kwa sababu ni Watanzania ambao waweza wanajenga, wanaingiza kwenye biashara na kufanya manunuzi mbalimbali ya kupata huduma. Kwa hiyo hela iliingia kwenye mzunguko wa taifa letu. Kwa hiyo hilo ni achievement nyingine ambayo we can talk. Kwa mfano sasa hivi ukisikia mtu ana malalamiko, mimi naomba tuwasiliane haraka sana. Inaweza kuna tatizo upande wake, kwa sababu sasa hivi tunavyoongea tunalipa watu kwa kipindi ambacho ndani ya mujibu wa sheria. Sheria inazungumza waziwazi kwamba mwanachama akileta madai yake, yani zile fomu akisubmit kwenye mfuko zikiwa zimekamilika, yani hazina upungufu wa nyaraka yoyote, ndani ya siku 60, miezi miwili atakuwa ameshalipa pesa yake. Sheria inazungumza hivyo. Akileta, sio akistaafu. Maana kuna mtu anaweza akastaafu yuko busy na mambo yake hata miezi 6 hajasubmit maclaim yale. Sasa maana yake ili tulipe lazima umeleta zile fomu. Sasa hivi tuko kwenye tunalipa kwa mujibu wa sheria ndani ya siku 60. Anapokuwa ameleta kila kitu kiko kamili, hakuna mapungufu ndani ya siku 60, kwa sababu tulishafanikiwa kumaliza ile backlog kubwa. Kwa hiyo cash flow zimekaa vizuri sasa, kwa hiyo tunaweza kumanage kila anayekuja tunamtoa bila matatizo yoyote. Tutawapa nafasi pia mameneja ambao ndio walipaji wakuu hapa waweze kuthibitisha hilo. Hata ile misururu mikubwa ambayo zamani labda mmeweza kuishuhudia kwenye ofisi zetu, sasa hivi ukienda pale hakuna watu wengi tena hivyo. Wanakuja wateja, wanahudumiwa kwa leisure, wanaondoka kwa sababu malalamiko na madai mengi ambayo yalikuwepo nyuma yameweza kufanyiwa kazi na kuweza kukamilika. Kwa hiyo niliomba hilo pia muweze kulielewa kwamba ni jambo ambalo mfuko umepambana ndani ya kipindi hiki kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa. Labda jingine kubwa ambayo nataka niseme, nilizungumzia kitu kimoja kwamba kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii, moja sababu ilikuwa ni kupunguza gharama za uendeshaji. Sawa jamani, gharama za uendeshaji. Ninayo furaha kuwaambia kwamba ile mifuko minne kabla ya kuunganishwa, ukichukua jumla ya gharama za uendeshaji kwa mwaka, administrative cost kwa mwaka, ilikuwa inatumia around bilioni 128. Gharama za uendeshaji ile mifuko minne, maana ukichukua PSPF, ukichukua GPF, ukichukua LAPF, ukichukua PPF, gharama zake za uendeshaji kwa mwaka ilikuwa ni around bilioni 128. Lakini ninayo furaha kuambia sasa PSSSF hii iliyobeba kila kitu kutoka kwenye ile mifuko Gharama zake za uendeshaji zimeshuka kwenye bilioni 67, zaidi ya nusu ya gharama imeweza kufanyaje? Imeweza kushuka. Kwa hiyo ni achievement mojawapo ya serikali ya kuunganisha mifuko, tunaweza tukaiona hapo. Kuna zaidi ya bilioni 62 zimeokolewa kwa mwaka kama gharama za uendeshaji ambazo zinaenda kunufaisha, kuimarisha mfuko ili uweze kumudu majukumu yake sawasawa ya kulipa mafao. Ndio jamani, kutoka bilioni 128 gharama za kuendesha mifuko minne mpaka bilioni 67 gharama ya kuendesha PSSSF iliyochukua majukumu yote ile mifuko, kwa sababu hakuna kimoja kilichoachwa nje. Sijui mnanipata vizuri. Kwa hiyo hapo tayari unaona mafanikio ya moja kwa moja ya uunganishwaji wa hii mifuko. Bilioni 62 zinakuwa zinaokolewa kwa mwaka kama kutokana na gharama za uendeshaji. Lakini jingine ambalo ningependa tufahamu ndugu zangu ni kwamba miongozo ya regulator au ya mamlaka inaitaka mifuko ya hifadhi ya jamii kutumia mpaka 10% ya makusanyo ya michango kwa mwaka kama gharama za uendeshaji, mpaka 10% ya makusanyo ya michango kwa mwaka kama gharama za uendeshaji. Lakini PSSSF ninayo furaha kuwaambia tunatumia ndani ya 5%, tujavuka 5% ya makusanyo ya michango. Kwa hiyo tumejiminya hapa kwenye 5%, ingawa tunaruhusiwa kutumia mpaka 10% bila kuulizwa na mtu yoyote, kwa sababu ndio viwango vya kisekta na ndio viwango vya mamlaka. Kwa hiyo hilo yote ukiangalia ni makofi kidogo, ni uzalendo. Yani unaruhusiwa kutumia mpaka, yani tuseme bwana una uhuru wa kutumia mpaka milioni 1. Wewe unajiminya unatumia 490,000, 480,000, 390,000. Yani macho hayakutoki kwamba kwa nini situmie 700,000, 800,000, kwa sababu hata kuuliza mtu, si ndio? Lakini yote hayo ni kuhakikisha jitihada za serikali kuhakikisha taasisi zinaendeshwa kwa ufanisi zinafanikiwa. Kwa hiyo ni eneo muhimu ambalo ningeomba pia tuweze kulinoti kama mfuko, kama maendeleo ya PSSSF na tunakoelekea, kwamba ni taasisi ambayo tunataka tutoe comfort kwa wadau kwamba ni taasisi itakayoendelea kuwa endelevu kwa muda mrefu ujao, kwa sababu management assets na rasilimali za mfuko kwa ujumla wake inafanywa kwa ufanisi mkubwa sana. Jingine ambalo ningependa tufahamu kama maendeleo ni kwamba kwa waandishi wengi ambao mmekuwepo muda mrefu, mmekuwa mmeandika sana, mmeandika. Nakumbuka kuna makala moja iliandikwa, kuna mtu anipashe hapa anayetoka vyombo vya habari za Guardian Nipashe, miaka 2013 14 kama sikosei, Mati, ilikuwa ina kichwa cha habari kimekaa kwenye headline, Uwi PSSSF kifo cha mende, sijui nimeandikwa something of the sort, ilikuwa kwenye headline kabisa. Sasa nataka tupate historia ya kile kitu kidogo na nini kimefanyika mpaka sasa kama jitihada za upande wa serikali. Mtakumbuka kwa wale wahenga kidogo kama mimi kwamba watumishi wa serikali waliokuwa wanafanya kazi serikali kuu katika masharti ya kudumu na pension walikuwa hawachangii kokote kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii mpaka tarehe 1 Julai mwaka 1999. Sawa jamani, walikuwa hawachangii kokote. Ilikuwa akifika kistaafu anaenda kufoleni hazina, wanamlipa kiinua mgongo na pension ya kila mwezi mpaka siku ya kufa kutoka kwenye mapato ya mfuko mkuu wa serikali. Yaani kulikuwa hakuna kuchangia, serikali inabeba mafao yako, inakulipa. Sasa wakati wa serikali ya awamu ya tatu, wakati wa Mzee Mkapa, Mzee Mkapa alifanya reform nyingi sana, watu wote mnaoandika mnafahamu. Ndio ameanzisha NHIF, amebadilisha NSSF kwa pension fund, ilikuwa Provident, amebadilisha, yani kuna vitu vingi vimefanyika, lakini mojawapo ni kutunga sheria ya kuanzisha kwa PSPF tarehe 1 Julai 1999 baada ya kuona mzigo wa serikali kulipa mafao ya watumishi wa umma utafikia kipindi serikali inaweza ikapoteza uwezo na kutengeneza malalamiko. Kwa alianzisha sheria, watumishi wa umma wakaanza kukatwa tarehe 1 Julai 1999 kwa mara ya kwanza. Ndio wanaanza kukatwa 5%, serikali inaweka 15%, nao wakawa na mfuko sasa. Kwa ile mambo ya kwenda kulipiwa hazina yakakomea pale. Sasa PSPF ilipewa grace period ya miaka 5 ya kujenga uwezo. Then mwaka 2004 PSPF ikaanza kulipa sasa mafao ya watumishi wote wa serikali kuu waliokuwa wanastaafu kipindi hicho. Sasa makubaliano ya serikali na PSPF ilikuwa mtu aliyeanza kazi sasa mwaka 1972 akaja kustaafu mwaka 2005, PSPF imlipe Azifu alichangia toka mwaka 1972, lakini in fact hapa akachangia miaka 5 tu au 4. Alafu kipindi cha Juni 99 kushuka chini, serikali itafidia yale mafao kwenye mfuko wa PSPF. That was an agreement ya serikali na PSPF. Kwa hiyo PSPF iliendelea kulipa watu kwa hela ambazo hazipo, hawakuchangia kwa kipindi kirefu. Serikali ilipalipa kipindi cha kwanza, baadaye kama ikawa haipeleki ile mafidia kwenye mfuko wa PSPF. Jambo hilo lilisababisha deni la michango maarufu kama pre-99 liability, madeni ya kabla ya 99, ikafikia 4.6 trillion. PSPF inaidai serikali 4.6 trillion. Ni hela nyingi sana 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 sana. Hiyo deni ndio likasababisha uwezo wa mfuko wa PSPF kipindi kile kutetereka. Watu hawaelewi, sio uongozi wa mfuko, sio nini. Shida ilikuwa ni hiyo kwamba unalipa watu fedha nyingi ambazo kipindi hawakuchangia, ukitegemea baba ambaye ndio serikali aweze kufanyaje kuweza kulipa ile difference ya michango ambayo hakuchangia. Sasa hilo deni limeenda, tumetembea nalo, tumetembea nalo, na ndio lilikuwa linayumbisha hata PSSSF tulivyoanza tumelipa, tukaanza kufikia sehemu kama tunalipa mafao zaidi ya makusanyo ya michango kwa mwaka. Hiyo sio indicator nzuri kwenye social security. Ukienda kwenye models za numbers, ukiona unalipa zaidi ya michango unayokusanya, maana yake ukui, una deteriorate.